Ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu katika imani, tumefaradhishiwa katika dini yetu ibada kama hizi za mikusanyiko kwa madhumuni ya maslahi ya jamii, si kwa maslahi ya mtu binafsi mmoja mmoja peke yake. Tuna faradhi ya mkusanyiko ya Ijumaa, kila wiki tunakutana kama hivi. Tuna mikusanyiko ya Idi mbili, kila siku ya Idi tunakusanyika kwa wingi. Yanayopaswa kuzungumzwa kwenye mikusanyiko kama hii huwa ni mambo ambayo kwa ujumla wake yana maslahi mapana ya jamii ya watu. Na kwa sababu sisi ni Waislamu na Uislamu ni dini iliyopangwa na Mola Muumba, inazingatia sana kwa kipaumbele kikubwa mambo ya jamii zaidi kuliko mambo ya mtu mmoja mmoja. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa minhum, mtu yoyote ambaye hajali maslahi ya Waislamu, hayapi umuhimu mambo ya jamii, huwa yeye si miongoni mwa hiyo jamii. Yani panapo Waislamu, wewe yasipokuhusu mambo ya Waislamu, wewe si miongoni mwa Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, ninasema haya kwa sababu natumia nafasi hii kunasihiana jambo muhimu sana ambalo ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, lipo katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya 9 aya nambari 36. Allah ametuambia katika hiyo aya, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Aya imeshushwa karibu takriban karne 15 zilizopita, na ipo mpaka leo tunaisoma katika kitabu kitukufu ambacho ndicho mwongozo wa waumini mpaka kitakuja kiyama. Kwa mujibu wa kitabu hiki, hatotumwa mtume mwingine na hakitoteremshwa kitabu kingine. Kwa wakati huu kitabu cha mwongozo wa watu kilichotoka kwa Mola wa watu ni Qur'an tukufu. Kwa hiyo walisemezwa wenzetu wakati aya inashuka, aya hii wakaifanyia kazi waliozaliwa na hao na waliozaliwa tena na tena na tena mpaka leo tuko sisi. Inna iddata shuhuri inda Allahi, idadi ya miezi ndani ya mwaka mmoja kwenye hukumu ya Allah, 12 shahran, ni miezi 12. Mwaka mmoja kuna miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ardh. Idadi hii haipangwi na watu, ameipanga Allah Muumba tangu siku alipoumba mbingu na ardhi. Mzunguko wa ardhi unaofanya siku yenye saa 24, na kwa idadi ya siku kadhaa pakatengenezeka mwaka. Basi mwaka ni hisabu ya miezi 12.
Ya ilmu ya Allah tangu alipoumba mbingu na ardhi, mwenendo wa siku, masaa, siku, miezi uko hivyo. Minha, miongoni mwa hiyo miezi 12 ya mwaka, arbaatun hurumun, iko miezi minne katika 12, hii imetukuzwa zaidi. Miezi yote mizuri, yote mitukufu, lakini kuna kuzidiana hadhi. Kateua Allah tangu alipoumba mbingu na ardhi, katika miezi 12 ya mwaka akaweka miezi minne, hiyo ndio imetukuzwa. Kwa hiyo mtakapolijua hilo kwenye maisha yenu ya kijamii ya kawaida, Allah akatoa agizo, fala tadhlimu fihinna anfusakum, chonde chonde jitahidini msidhulumu nafsi zenu kwenye hii miezi 12 hasa, kwenye hii miezi minne hasa. Yaani mwanadamu hatakiwi kuidhulumu nafsi yake siku yoyote, lakini achukue tahadhari zaidi ndani ya hii miezi minne mitukufu, kwa maana ya kwamba utakapodharau faradhi yoyote kama sala, ni kosa lenye gharama kubwa, unastahiki uadhibiwe. Lakini utakapolifanya kosa hili kwenye mwezi mtukufu, ile adhabu inakuwa mara nyingi zaidi kuliko miezi mingine. Utakapofanya maasi kwa kulitenda jambo ulilokatazwa, unadhima mbele ya Allah na utastahiki adhabu, lakini adhabu yako itakuwa mbaya zaidi utakapolifanya jambo hilo ndani ya miezi mitukufu. Na utakapoamua kufanya maasi ya kuacha uliloagizwa au kufanya ulilokatazwa ndani ya mwezi mtukufu, hujamdhuru yoyote, umejidhuru mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana Allah akatumia lugha musidhulumu nafsi zenu. Mwenye kufanya maasi yoyote hufanya na roho yake inafurahi, inachekelea, anapenda. Lakini si kwa sababu roho yako inapenda ukalichukulia hilo jambo kiwepesi ukaona halina matatizo. Maasi yote wanayofanya watu wanayafanya kwa ridhaa zao, kwa hiari zao na kwa sababu wanapenda. Lakini kwa sababu watu wanapenda jambo fulani, si leseni ya kuwa hilo jambo limekubaliwa au limeridhiwa kwa sababu wamependa wenyewe. Kwa hiyo onyo kali limetolewa, fala tadhlimu fihinna anfusakum, jitahidini kwenye hii miezi mitukufu angalau musizidhulumu ndani ya miezi hii nafsi zenu. Waqatilul mushrikina kafa, na unganeni pamoja mupigane na washirikina mukiwa kwenye safu moja, mmeshikamana vizuri, mna lengo moja. Kama yukatilunakum kafa, kama ambavyo wao huumana wakaungana wakapanga mashambulizi dhidi yenu. Unganeni muwe na nguvu moja, mashirikiano na umoja wenu muwekeze kwenye kupambana na maadui zenu, kama ambavyo na wao huungana hata kama wana tofauti zao. Bil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Ndugu zangu katika imani, Allah amesema katika Qur'ani, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Ni sura moja ndogo ina aya tatu.
Lakini mmoja katika wanawachuoni, Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, amesema lau lam yanzilillahu suratan siwaha lakafati nnas. Sura hii pamoja na ufupi wake na uchache wa maneno, lau kama Allah angeamua hii ndio iwe Qur'ani nzima, asingeteremsha chengine chochote zaidi ya hii tu, hii ndio iwe mwongozo wa watu, basi inatosha kuwa ndio mwongozo mzima wa watu. Watu ingewatosha. Ndogo, lakini imejumuisha kila kitu ndani yake. Kwanza imeanza kwa kiapo. Aya yake ya kwanza fupi ni neno moja tu, wal asr, ndo aya ya kwanza, na hii ni kiapo. Mwenye kuapa ni Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa kila kitu, ambaye sifa yake na uwezo wake ni mkubwa. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, hahojiwi na yoyote kwenye anayoyafanya, wala hakuna yoyote anayeweza kumshtaki kwenye maamuzi yake. Watu ndo watakaoulizwa, watu ndo watakaohojiwa, lakini Allah hakuna wa kumhoji. Lakini hata na yeye na nguvu zake alizonazo, wakati mwingine husema kwa kiapo. Allah akiapa hukiapia chochote katika viumbe vyake, lakini sisi viumbe tukiapa tunatakiwa tumwape yeye muumba wetu. Kwa sisi tunasoma wallahi, billahi, tallahi. Yeye Allah anaweza akakiapia chochote. Ada ya kiapo kwenye lugha ni kutia uzito kwenye maneno yanayokuja baada ya kiapo, taakidul kalam. Kwa hiyo neno hili moja ambalo ni kiapo, anapolisoma mtu anatakiwa ahudhurishe moyo wake, akili yake yote iweko hapo kuzingatia kwa nini pameapwa, panathibitishwa nini, panakitishwa jambo gani, ili jambo lina ukubwa kiasi gani. Wal asri ni kiapo, kaapa Allah. Kilichoapiwa jawabul qasam ni aya ya pili, innal insana lafi khusr, ndo aya ya pili. Insani ni binadamu wote, wazuri wanaingia humo, wabaya wanaingia humo, kabila zao zote, wanaume na wanawake, wanaotenda na wasiotenda, wenye kufanya mema na wanaofanya maovu, wote ni insani. Kwa maana hiyo hapo wanaingia mitume na wanaingia makafiri na wanaingia watu wote. Kaapa kuthibitisha mwanadamu ni kiumbe aliyekabiliwa na hasara kubwa. Binadamu ni kiumbe aliye hasarani, hata na watukufu wameingia, ni insani, hakuna ubaguzi hapo. Wal asri innal insana lafi khusr, na apa kwamba mwanadamu ni kiumbe ambaye ana hasara sana, yuko hasarani. Kwa hiyo ni mimi na wewe na wazazi wetu na ndugu zetu na wadogo zetu na watoto wetu, tumo hasarani. Sasa ukijiuliza hasara hii ikoje? Kwa nini tuwe hasarani? Jawabu utaipata ukizingatia aya inayofuata ya tatu, illa alladhina amanu, isipokuwa yani watakaotoka hasarani. Alladhina amanu ni wale ambao wataamini. Wataamini nini? Imani ni somo pana sana na kwa hiyo waumini kwa sababu ya imani yao ndo wanaweza wakasalimika na hiyo hasara. Wakikosa imani wamo hasarani. Illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Kilugha wanasema wataalamu wa lugha, hii illa ni adatul istithnai, ni chombo cha kuokolea. Yani aya ya kwanza iliyotia msisitizo wa kiapo Ikathibitisha mwanadamu yumo kwenye hasara. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna bwawa hivi au shimo fulani hivi, wanadamu wote wameingizwa humo, hilo shimo linaitwa hasara. Innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yumo hasarani bila shaka. Kwa kiapo binadamu kapotea, kaangamia, yuko kwenye hasara. Sasa hii ila ni kitu cha kuopolea walioko kwenye hiyo hasara. Kunatumika chombo maalum cha kuwaopolea baadhi yao, kwamba huyu na huyu na huyu hastahiki kuwemo humu, anatolewa. Kwa hiyo ila ni adatul istithnai, chombo cha kuvulia baadhi yao au wanadamu walio ndani ya hasara. Kuna fekta nne, sifa nne lazima mtu ajitahidi awe nazo ndo asalimike na hasara. Ukichukua mbili mbili ukakosa, bado uko kwenye hasara. Ukawa na moja tatu huna, uko kwenye hasara zaidi. We ukawa na tatu ukawa moja tu umekosa, umo sehemu kubwa kwenye hasara. Ili usalimike na hasara, zingatia hayo mambo yaliyotajwa mwisho. Ila isipokuwa, yani hawatokuwa hasarani, alladhina amanu wa amilu salihati, wale watakaoshika imani, na imani aliyoihubiri imani ni Allah kama alivyomtuma mjumbe wake, na kutuma uende kwa watu uambie wafanye hivi na hivi, waache hili na hili. Uwe na imani na hayo ambayo mjumbe aliyetumwa ndo kaja kuyafundisha na maisha yake yote kayasimamia hayo aliyotumwa. Huyaamini, wewe uko kwenye hasara. Imani tunaambiwa nguzo zake ni sita: antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Kumwamini Allah kwamba mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu. Moyoni mwako hili usilisahau hata dakika moja, uwe unaenda nalo unarudi nalo. Mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu, ananiangalia, ananifuatilia, anahifadhi kila ninachokifanya, anamonita nyendo zangu zote. Uwe na imani ya kuamini Allah yupo. Wa malaikati, uamini kwamba Allah anao viumbe japo hawaonekani, lakini ndo watendaji wa shughuli zake kwenye ufalme wake. Anao malaika. Miongoni mwa hao umeambiwa in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, hakuna mtu kati yenu aliye huru, nimemwekea wanaohifadhi matendo yake ni malaika. Wa inna alaikum lahafidhin, eleweni nyinyi mnao wenye kuhifadhi mambo yenu, hamtendi bure yakawa yamepotea yamesahauliwa. Kiraman katibin, kuna waandishi watukufu, yaalamuna ma tafalun, wanajua mnayoyafanya yote. Kwa hiyo wewe kila unachokifanya, likikutoka neno, ukitenda kitendo, ukifanya maamuzi, rekodi ipo. Hili uliamini. Hakuna kitu wewe unafanya kikabakia siri, hata ukikifanya usiku wa manane kizani, hicho ni amali yako na utakikuta. Imani yako ikutume kwamba hili jambo hivi ndivyo lilivyo. Wakutubihi, uamini kwamba kuna na vitabu vya Allah. Allah kaleta duniani vitabu vya mwongozo, vina maelekezo yake, anawataka watu waishije. Pamoja na kuwa wewe umeumbwa una akili, hukuachiwa utumie akili yako au utumie akili ya mwenzio, baba yako, mama yako, mwalimu wako. Allah ameleta mwongozo wake. Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Ndugu zangu katika imani, Allah amesema katika Qur'ani, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr.
Ni sura moja ndogo, ina aya tatu, lakini mmoja katika wanawachuoni Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi amesema, lau lam yanzilillahu suratan siwaha lakafati nnas. Sura hii pamoja na ufupi wake na uchache wa maneno, lau kama Allah angeamua hii ndio iwe Qur'ani nzima, asingeteremsha chengine chochote zaidi ya hii tu, hii ndio iwe mwongozo wa watu, basi inatosha kuwa ndio mwongozo mzima wa watu. Watu ingewatosha. Ndogo, lakini imejumuisha kila kitu ndani yake. Kwanza imeanza kwa kiapo. Aya yake ya kwanza fupi ni neno moja tu, wal asr, ndo aya ya kwanza, na hii ni kiapo. Mwenye kuapa ni Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa kila kitu, ambaye sifa yake na uwezo wake ni mkubwa. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, hahojiwi na yoyote kwenye anayoyafanya, wala hakuna yoyote anayeweza kumshtaki kwenye maamuzi yake. Watu ndo watakaoulizwa, watu ndo watakaohojiwa, lakini Allah hakuna wa kumhoji. Lakini hata na yeye na nguvu zake alizonazo, wakati mwingine husema kwa kiapo. Allah akiapa hukiapia chochote katika viumbe vyake, lakini sisi viumbe tukiapa tunatakiwa tumwape yeye muumba wetu. Kwa sisi tunasoma wallahi, billahi, tallahi. Yeye Allah anaweza akakiapia chochote. Ada ya kiapo kwenye lugha ni kutia uzito kwenye maneno yanayokuja baada ya kiapo, taakidul kalam. Kwa hiyo neno hili moja ambalo ni kiapo, anapolisoma mtu anatakiwa ahudhurishe moyo wake, akili yake yote iwepo hapo kuzingatia kwa nini pameapwa, panathibitishwa nini, panakitishwa jambo gani, ili jambo lina ukubwa kiasi gani. Wal asri ni kiapo, kaapa Allah. Kilichoapiwa jawabu alqasam ni aya ya pili, innal insana lafi khusr, ndo aya ya pili. Insan ni binadamu wote, wazuri wanaingia humo, wabaya wanaingia humo, kabila zao zote, wanaume na wanawake, wanaotenda na wasiotenda, wenye kufanya mema na wanaofanya maovu, wote ni insani. Kwa maana hiyo hapo wanaingia mitume na wanaingia makafiri na wanaingia watu wote. Kaapa kuthibitisha mwanadamu ni kiumbe aliyekabiliwa na hasara kubwa. Binadamu ni kiumbe aliye hasarani, hata na watukufu wameingia, ni insani, hakuna ubaguzi hapo. Wal asri innal insana lafi khusr, na apa kwamba mwanadamu ni kiumbe ambaye ana hasara sana, yuko hasarani. Kwa hiyo ni mimi na wewe na wazazi wetu na ndugu zetu na wadogo zetu na watoto wetu, tumo hasarani. Sasa ukijiuliza hasara hii ikoje? Kwa nini tuwe hasarani? Jawabu utaipata ukizingatia aya inayofuata ya tatu, illa alladhina amanu, isipokuwa yani watakaotoka hasarani. Alladhina amanu ni wale ambao wataamini. Wataamini nini? Imani ni somo pana sana na kwa hiyo waumini kwa sababu ya imani yao ndo wanaweza wakasalimika na hiyo hasara. Wakikosa imani wamo hasarani. Illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Kilugha wanasema wataalamu wa lugha, hii illa ni adatul istithnai, ni chombo cha kuokolea.
Yani aya ya kwanza iliyotia msisitizo wa kiapo ikathibitisha mwanadamu yumo kwenye hasara. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna bwawa hivi au shimo fulani hivi, wanadamu wote wameingizwa humo, hilo shimo linaitwa hasara. Innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yumo hasarani bila shaka. Kwa kiapo binadamu kapotea, kaangamia, yuko kwenye hasara. Sasa hii ila ni kitu cha kuokolea walioko kwenye hiyo hasara. Kunatumika chombo maalum cha kuwaokolea baadhi yao, kwamba huyu na huyu na huyu hastahiki kuwemo humu, anatolewa. Kwa hiyo ila ni adatul istithnai, chombo cha kuvulia baadhi yao au wanadamu walio ndani ya hasara. Kuna fekta nne, sifa nne lazima mtu ajitahidi awe nazo ndo asalimike na hasara. Ukichukua mbili mbili ukakosa, bado uko kwenye hasara. Ukawa na moja tatu huna, uko kwenye hasara zaidi. We ukawa na tatu ukawa moja tu umekosa, umo sehemu kubwa kwenye hasara. Ili usalimike na hasara, zingatia hayo mambo yaliyotajwa mwisho. Ila isipokuwa, yani hawatokuwa hasarani, alladhina amanu wa amilu salihati, wale watakaoshika imani, na imani aliyoihubiri imani ni Allah kama alivyomtuma mjumbe wake, na kutuma uende kwa watu uambie wafanye hivi na hivi, waache hili na hili. Uwe na imani na hayo ambayo mjumbe aliyetumwa ndo kaja kuyafundisha, na maisha yake yote kayasimamia hayo aliyotumwa. Huyaamini, wewe uko kwenye hasara. Imani tunaambiwa nguzo zake ni sita: antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Kumwamini Allah kwamba mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu. Moyoni mwako hili usilisahau hata dakika moja, uwe unaenda nalo unarudi nalo. Mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu, ananiangalia, ananifuatilia, anahifadhi kila ninachokifanya, anamonita nyendo zangu zote. Uwe na imani ya kuamini Allah yupo. Wa malaikatihi, uamini kwamba Allah anao viumbe japo hawaonekani, lakini ndo watendaji wa shughuli zake kwenye ufalme wake. Anao malaika. Miongoni mwa hao wameambiwa in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, hakuna mtu kati yenu aliye huru, nimemwekea wanaohifadhi matendo yake ni malaika. Wa inna alaikum lahafidhin, eleweni nyinyi mnao wenye kuhifadhi mambo yenu, hamtendi bure yakawa yamepotea yamesahauliwa. Kiraman katibin, kuna waandishi watukufu. Yaalamuna ma tafalun, wanajua mnayoyafanya yote. Kwa hiyo wewe kila unachokifanya, likikutoka neno, ukitenda kitendo, ukifanya maamuzi, rekodi ipo. Hili uliamini. Hakuna kitu wewe unafanya kikabakia siri, hata ukikifanya usiku wa manane kizani, hicho ni amali yako na utakikuta. Imani yako ikutume kwamba hili jambo hivi ndivyo lilivyo. Wakutubihi, uamini kwamba kuna na vitabu vya Allah. Allah kaleta duniani vitabu vya mwongozo, vina maelekezo yake, anawataka watu waishije. Pamoja na kuwa wewe umeumbwa una akili, hukuachiwa utumie akili yako au utumie akili ya mwenzio, baba yako, mama yako, mwalimu wako. Allah ameleta mwongozo wake, kasema inna lana, mfanikiwe kwenye maisha yenu ya milele ya akhera, na vipi muishi mfanikiwe kwenye maisha yenu haya ya mwanzo ya duniani. Kwa hiyo kulijua kuna Allah kaleta mwongozo wake, kuna watendaji wake malaika, warusulihi, kuna na wajumbe kawatuma miongoni mwa wanadamu. Imani inakupeleka we uwe na msimamo huo, uishi hivyo. Wabil yaumil akhir, leo uko duniani, lakini imani inakutuma uamini, nikiondoka hapa kuna mengine yanafuata huko mbele, na nitumie fursa hii kujitayarisha na yanayokuja. Usipokuwa nalo hilo, wewe ndio unakula hasara.
Kwamba kuna siku huko mbele, siku ya mwisho, na mimi ni muhusika, nitakuwepo kwenye hiyo siku. Hiyo siku ni ngumu sana, nakwenda kuonyeshwa faili la yote ambayo niliyafanya kwenye uhai wangu huu wa kwanza. Wa bil qadari, na la mwisho uamini qadari, the sort of automation, kwamba Allah kaiweka dunia. Hamjamuona hata siku moja akaja akafanya mkutano wa hadhara, akahutubia watu, akasema, akaamrisha, akakataza. Hayo ndio yako huko kwenye vitabu, mitume na mambo mengine. Lakini dunia inaenda kama mnavyoiona. Akikutana kuku jike na dume, basi wakipandana, dume anampa mimba jike, jike anataga mayai, anazaa watoto. Hiyo ni qadar, the sort of automation. Ulimwengu unaenda kwa mambo kama hivyo. We mwenyewe ukijikwaa, umepita kwenye miba, umepata donda, basi unaona tu blood clotting inafanyika, damu inachuruzika kwa muda, alafu inaganda. Nani kaigandisha? Ni automation, ni kadari ya Allah, umekadiriwa hivyo. We unaukata mti unachuruzika maji, ndo damu yake hiyo, lakini halafu inaganda, inakauka, jeraha lake linapoa, na we ndo hivyo hivyo. Uamini kadari kwamba likifanyika hili na hili patatokezea hichi. Allah ndo kakadiria. Katika kadari alizokadiria zina mambo ya kheri na ya shari, yote yako katika mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe umepewa akili, alafu ukaletewa na muongozo ili ukuwezeshe kuishi kwenye maisha yako haya ya muda na ufaulu, ufanikiwe kwenye maisha yako ya milele yanayokuja. Sasa hasara ya mtu iliyotajwa kwenye hii sura ni kwamba safari ya binadamu ni ndefu na inachukua time. Anakokwenda akakabiliwa na mambo mengi, vikwazo vingi. Hapa kawekwa ajitayarishe na safari yake ndefu. Anapozembea akawa hajui majukumu yake, wajibu wake, hakufanya maandalizi, kaharibu kila kitu kinachokuja huko mbele. Hii ndo hasara yake. Watakaosalimika na hii hasara ni wenye imani. Hayo mambo yaliyotajwa yanahitaji imani. Hakuna darasa au hakuna uwanja, hakuna soko utaenda kuvikuta hivyo vitu. Ni vitu vya kiimani. Kwa hiyo watakaosalimika na hasara, alladhina amanu wa amilu salihat, watakaochanganya baina ya imani na kupractice yale waliyoyaamini kwenye amali za kawaida, watende mazuri. Wameamini na imani yao ithibiti kwenye utendaji, implementation ya kile walichoamini. Hawa watatoka kwenye hasara. Watawasau bilhaqi watawasau bisabr, na halafu wawe wanahusiana kushikamana na haki, na haki ni dinullah, dini ya Allah. Wahusiane kubaki kwenye mwenendo mzuri wa dini, na wahusiane kuwa na subira. Subira tunaweza tukaita ni tolerance. Mambo ya imani na utekelezaji, imani na matendo yanahitaji uvumilivu. Kama uvumilivu huna wa kujua hii dhambi natakiwa niache, akili yako inakwambia ya dhambi mangapi yanafanywa, hebu watizame watu wanavyostarehe na dunia yao, basi wewe kufanya mara moja tu itakuwa nini unafanya. Kama huna uvumilivu, matamanio yatakusukuma ufanye wanayoyafanya wengine, na matamanio yatakusukuma uyaache unayoyaona hayana tija na dunia yako, ambayo wanayaacha wengine na wala hawadhuriki. Hawaswali, hawafungi, hawafanyi chochote, wanazini kama kawaida, wanastarehe roho zao, wanakunywa wanachotaka, wanakula wanachotaka, wanaiba, wanakuwa matajiri. Ni vitu vya ambavyo imani yako ndo itakuwezesha kujicontrol. Hiyo ndo subira. Kwa hiyo kuna mambo manne anatakiwa muumini awe nayo. Akiwa na hayo mambo manne, yeye ndo anakuwa kanyooka, ni binadamu mwema. Al-imanu wal amalu salih wa tawasi bil haqi wa tawasi bis sabr. Awe na imani thabit inayotendewa kazi, iingizwe kwenye matendo. Na wanachuoni wanasema hadhani haqqani min huquqillahi ala ibadihi, huku kuamini na ukatenda kwa mujibu wa imani yako, hizi ni haki za Allah. Mambo haya mawili ni haki ya Allah iliyoko kwa viumbe wake, yaani viumbe wana wajibu wa kutekeleza hayo ili Allah asiwaadhibu. Uamini alafu uthibitishe imani yako kwa vitendo, utakuwa ushakidhi haki za Mola wako.
Na haya mawili ya pili, pea ya pili, watawasi bilhaqi watawasi bisabri. Wanawachuoni wanasema hadhani haqani, hizi ni haki mbili, min huquqi libadi, katika haki za waja. Kwa hiyo kama kuna watu wanajua haki za watu, haki za binadamu ni hizo mbili: waamrishane yaliyo mazuri watende, kwa sababu moyo una matamanio, anaweza akatamani mtu mambo ya ovyo. Kuhusiana haki maana ni kuamrishana mema na kukatazana maovu. Anapotamani mtu kufanya jambo ovu, atamdhuru mwingine au atawadhuru wengine. Msimruhusu kufanya hivyo, mzuieni. Anapokuwa kazembea kufanya jambo la wajibu wake katika mambo ya wajibati, pia analeta madhara kwake yeye na kwa wengine. Mumuhimize afanye wajibu wake. Watakaoishi hivi watakuwa wametekeleza haki za binadamu. Watawasi bisabri. Haya mambo yanahitaji subira. Kwa hiyo na la pili linaloambatana na kutekeleza haki, wanatakiwa wahusiane subira. Sasa subira, wanasema wanawachuoni, kwa kumalizia maneno yangu, wanawachuoni wanasema subira ni mambo manne, inajengeka kwa mambo manne. Ni kudumu kutekeleza yaliyoamrishwa. Qur'ani imeamrisha, Mtume kaamrisha. Yote yaliyoamrishwa ni magumu kukubaliwa na nafsi, hayapendezi kirahisi kwenye nafsi, mazito. Kama simamisha swala, toa zaka na mfano hayo, ni amri, ni wajibu. Lakini mtu kwenye mazingira ya kawaida asema, mbona watu wengi hawaswali na mambo yao mazuri hivi, mimi nikisimama kuswali napata faida gani? Faida ya duniani haioni. Anaweza akazembea kufanya jambo ambalo faida yake haioni, lakini anajihimiza mwenyewe kufanya jambo ambalo lina faida ya shilingi 500 tu, kwa sababu faida ya pesa anaijua, faida ya thawabu haijui. Kwa hiyo kusubiri kutekeleza yaliyoamrishwa ni kugumu, yaani kutekeleza yaliyoamrishwa ni kugumu. Kwa hiyo mtu kunahitaji ule ujasiri, tolerance, ujibidiishe kufanya. Tangu roho yako haipendi, haijazoea, ujibidiishe mpaka uzoee. Hiyo ni moja katika mambo yanayojenga subira. Kama mtu anakuwa si mpiganaji, akipiga hata kipolo cha mchanga anaumia mwenyewe mkono wake. Lakini mtu ambaye kafundishwa awe mpiganaji, yani anafanya mazoezi mpaka hii mikono yake inakuwa kama chuma, hata ukipiga wewe akikukinga tu unaumia. Kajizoesha. Na ndo mtu yuko hivyo. Hakuna mtu kaumbwa anajua kila kitu, vitu vyote hujifunza. Kwa hiyo kutekeleza yaliyoamrishwa ni kugumu, ujibidiishe mwenyewe mpaka uweze. La kwanza hilo linalojenga subira ni ujilazimishe na usubiri, uvumilie katika kujilazimisha kwako kutekeleza amri zilizoamrishwa. La pili linalojenga subira ni mtu kujilazimisha kujizuia na yaliyokatazwa. Yaliyokatazwa na dini mengi yana mvuto kwenye nafsi ya mtu. Usizini, lakini ni jambo ambalo watu hawawezi kuliacha, zuri. Usiibe, watu ni gumu kuliacha, zuri. Akipiga hapo mshindo wake mmoja miwili, kishatengeneza pesa nyingi, kaibia watu. Yeye ujanja afanye asionekane, asikamatwe, lakini hata akikamatwa hana ushahidi, anajua mahakamani nitatoka, lakini maadamu nitapata faida, mtu anafanya japokuwa dhambi. Mtu kuacha yaliyokatazwa, hii ni sehemu muhimu sana ya subira. Ujilazimishe, ili jambo limekatazwa, mimi ugomvi na Mola wangu siwezi. La pili hilo katika mambo manne yanayojenga subira. La tatu ni kusubiri juu ya tabia za wenzako. Ndio mara nyingi tunahimizwa wa'tasimu bihablillahi jamia, tunatakiwa tuwe na itisamu, tuwe wamoja. Kama hii aya tuambia waqatilul mushrikina kafa. Lakini mtu akiwa na ubinafsi akaendekeza ukabila, makundi, huyu si mwenzangu, huyu yuko kundi fulani, huyu kabila fulani. Dini imekuja kukuta hivyo vitu ikavipiga marufuku: ukabila, tofauti ya vipato, huyu fakiri lofa hana kitu, sio ishu kwenye imani. Kwa hiyo subira, jambo la tatu linalojenga subira Ni mtu kupiga vita huu mimi, unatakiwa ujumuike na watu, jambo la jamii, na wewe ni mwanajamii uhusike, utoe ushirikiano, na hili linahitaji uvumilivu, subira. Na la nne ni kusubiri juu ya masaibu, yale matukio yanayokuja katika kadari ya Allah, mpango wa Allah, huyapendi hukuyategemea. We mzima na unapenda afya yako, lakini kuna kuja siku linakupata jambo tatizo, wewe ukawa mgonjwa, ukalazwa hospitali, ukaambiwa una upungufu wa hichi, usile hichi, usifanye hivi. Hili ni tukio hukulipanga na hulipendi. Litakapokufika jambo musibatun minal masaibi, unatakiwa wewe usije ukawa jambo hilo ndo sababu ya kukufuru au kufanya dhambi. Kwa hiyo kusubiri juu ya yale yanayokufika ni kuto kumshirikisha Allah kwa sababu umefikwa na jambo. Hayo ni manne ambayo ndio yanajenga subira. Wanatakiwa watu kama jamii wahusiane, wahamasishane, waende pamoja, wawe wamoja, wafanye mambo ya wajibu wao kwa maslahi ya wengi. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al-musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayuha al-mu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma rabbana hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin. Silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nu'adi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuqlan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi.